Mwamba wa Lusaka anajaribu kuizungusha ndani kule, mpira wanajaribu kuondosha, bado haujaondoka. Libasse Gueye anamtafuta Anton Mligo. Mwamba wa Lusaka kama anapiga na finya. Oh! Mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Referee Dickens Nyagro kutoka Kenya anafunika mkwaju wa penalty. Captain Beka Bakari Mwamnyeto anamfuata Dickens kwamba how is this a penalty? Ambia tulia, doze doze, ni mkwaju wa penalty. Miracle, miracle ndani ya uwanja wa Amani. Huu bila shaka ni muujiza unakwenda kutokea dakika za magharibi ya roho. Pedro Gonçalves kichwa chini akitafakari mpira ambao aliuzima Anton Mligo, akapiga kwa block na Chadrack Boka, kama anapiga Chama akaifinya, akatema mate chini. Look at this angle. Edmund John akaenda kumcontact kwenye mguu Dickens, akasema ni mkwaju wa penalty.
Clean, clean, clear. Ni clear penalty ndani ya box. Akili kubwa ya Clatous Chota Chama. Sibaka jasho linaonekana, Djigui Diarra yuko chini. Dakika 120 tayari zimefika, lakini anatakiwa kunyanyuka Djigui Diarra kupambana na jaribio la mkwaju wa penalty ambalo litakwenda mbele yake. Clatous Chota Chama, benchi, wachezaji wa akiba na wale ambao wametoka katika mchezo huu wamesimama. Edmund John anajilaumu, anaomba dua zote hapo.